Nimeomba, nimekemea mapepo, niko safi, yani hapa mwepesi kabisa.
Si ndio?
Yes.
Naona kuna kipochi hapo.
Eh?
Kwenye kipochi hapo.
Ah, mwanamke lazima uwe na pochi.
Lakini haionekani.
Eh. Ah, kipochi changu ni kidogo tu, ni cha hisia. Ni kipochi cha hisia. Unajua mambo ni mengi mjini, watu wana afya ya akili, watu wana depression.
Yeah.
Kwa hiyo nimeona mambo yangu yakae tu huko. I don't want lot. Yeah.
Lakini kwenye kipochi iko kuna dola.
Mwanamke lazima nijikimu. Mimi ni mwanamke na watoto. Hizi ni hela zangu za matumizi, hizi ni hisia zangu zinaweza kaa huko. Yaani hichi kipochi kinakaa hisia na hela zangu za matumizi per day. Bas, sio message za mwanaume, sio stress za marafiki. I don't want. I don't.
Hapo ndo unapoanza kunipa swali jingine, kwa maana kusema hizo dola ni matumizi tu yako ya siku.
Eh. Eh.
Ni kiasi gani?
Hata sijajua, nimefanya tu hivi wakati nashuka hapo kwa sababu nimechota hapo kwenye gari kwa sababu naingia huku marafiki zangu wamezindua movie.
Wewe unasemaje?
Kwa hiyo kuna muda unaweza ukamchopu tu, maana sisi maproducer bwana, na yeye ameingia kwenye sekta ya uproducer. Kwa hiyo I'm here to support. So anything can happen, I can chop.
Okay, so nikisema una fedha nyingi nitakuwa sikosei.
Nimetoka kanisani leo, siwezi kudanganya. Mungu amenibariki hicho hicho kidogo. Na namshukuru. Yes.
Na hii ni kwa kutokana na upambanaji wako.
Haki ya Mungu, nafanya kazi usiku na mchana, nyie hamjui tu. Msione tunacheka huko. Unafanya kazi mpaka damu za pua zinakutoka. We are working a lot. Me, I respect nyie waandishi wa habari, kazi yenu kama hivi mnavyofanya, mnapambana na wasanii, sometimes vichwa vigumu, wengine wanawatukana. I appreciate that na I respect that. Lakini pia hata sisi wasanii, yo ukinikuta na shuti kitimtim kijora nimekiweka hapa makwapani, mizizi ya kichwa imenisimama, ah, we lazima nyoe.
Ndio.
So naweza nikasema I'm working hard. Not that much, lakini I'm trying.
Sasa mimi nataka uzungumze na wale ambao wanaitumia tasnia kupata majina, alafu baadaye ni kutafuta wanaume ndo wanatengeneza fedha, sio kama nyinyi ambavyo mmetengeneza misingi kwamba bana tuingie tufanye kazi.
Okay. Ehe. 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 Sasa hiyo ni ya kwako. Uwe ni mwanaume umeingia kwenye industry unajiseli, utajua mwenyewe, utapata magonjwa, utakufa. Uwe ni mwanamke umeingia kwenye industry unatafuta mabwana, utajua mwenyewe. Mimi siwezi kumshauri mtu mzima. Nimekuambia nina kipo changu cha hisia, kinajaa mambo yangu. Ushauri sana siwezi. I cannot. So excuse me.
Na mabinti ambao wanatamani kuwa kama wewe, mabinti ambao wanatamani kuwa kama wewe unawaambia.
Nimepunguza hisia. Eh? Usikujaribu. Usimwambie binti anataka kuwa kama mimi. Asijaribu. Anajua mimi nilipopita, njaa nilivyolala au vitu nilivyovifanya. Atafute the version of herself. Labda sijui aige kitu gani, asige hata mdomo, atapigwa bao kwenye ndoa yake afe. Kwa hiyo I'm just kijana anayeniangalia atafute version yake, kitu anachokitaka, alafu ajishape yeye kama yeye, awe yeye. Huwezi kuwa kama mtu na usijaribu kuwa kama mimi.
Sasa Gladness, tuko na Harmonize upande wa kulia, upande wa kushoto tuko na Rayvanny.
Yes.
Inabidi wewe kama producer umchague msanii mmoja awe kwenye movie yako. Utamchagua nani na kwa nini?
Konde Boy. Konde Boy kwa sababu he's my friend, na pia kama mnaangalia wimbo wa Matatizo alikuwa video queen. So he's a brother na ni mtu ambaye anasupport. Hata alivyoona Pop Balloon alinipigia, hiyo Pop Balloon safi sana, na sasa nataka uniandalie Totos nyuma wamejaa. Kwa hiyo obvious, maelekezo ndo alonipa.
Maelekezo yake.
So obvious, it's Konde. Yeah.
Kwa sababu ni rafiki yako.
Achana na rafiki yangu ana tunasema kwenye mambo ya movie ana cast alafu ana African appearance. Yes.
Kwa hiyo kama ni character unampa character gani?
Yo, yo. Hata ya mapenzi fresh yoyote tu kulingana na story inavyotaka. Yes.
Ila kwenye mapenzi unahisi atafiti sana.
Oh, yeah. Yeah.
Gladness, pia tumeona katikati hapa kwenye muziki watu wameset sana trend.
Yes. Yes.
Huyu ametoa muziki, huyu ametoa muziki, tunazungumza haka ka wiki kote nikawa na muziki.
Yes. Ndio.
Kwenye movie wewe kama producer, unafikiri itafika muda na sisi tutakuwa tunawazungumza watu wa movie kama hivi ambavyo tunawazungumza watu wa muziki?
Subiri kwanza nitoe hisia maana ndugu yangu, watu wa movie sisi kuzungumziwa maybe, lakini kama mnavyojua dada zetu hapa walikuwa wanajitahidi sana kutuweka juu na wametuweka juu na tumezungumziwa, labda tunaenda kwa kuachana na kazi. Nakumbuka kulikuwa kuna mpira uka trend, kaja singeli, madogo wakatolewa wapya, sasa hivi ni mziki, tunatarajia basi watu wapya watolewe. Ikija kwenye movie pia tutapambana. Ilikuja comedian stuff, unakumbuka, tukapambana, ikaja na matuzo, watu wakaongea na hela tukachukua.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo kama sasa hivi ni mziki, Tutarajie basi wasipige kelele sana. Wapige kelele na wazalishe wengine, kwa sababu baada ya miaka miwili mitatu obviously we expecting new artist, yeah? Yeah, usipige kelele for nothing.
Sawa, mimi nashikilia hapo hapo.
Yes.
Watu wa movies, watu wa filamu, watu kwenye kiwanda cha filamu.
Yes.
Mara nyingi ninyi si watu wa showbiz. Kwa maana tukisema angekuwa anakuja Diamond hapa sasa hivi, huenda pangekuwa hapa kaliki. Lakini nyie mnapokuja, of course mnaapia vizuri na nini, lakini kwenye showbiz kuna namna kuna gap kubwa sana.
Okay.
Huwa hamuitazami hiyo kama ni nzuri kibiashara?
Showbiz ukimaanisha hizi pilika pilika za kiki na mambo mambo, tumechoka kwenye movie. Picha linaanza, movie inaanza ni alisali moja kubaba beki. Kwanza picha inapotengenezwa tuko Mtwara kama hawa walikuwa Mbeya. Sijui umenielewa? Hiyo heka heka ya kutengeneza movie tushachoka kakaangu, tuache. Si wacha tufanye nyewe muangalie. Au mnataka kututoa roho? Angalieni please, angalieni. Nyimbo unajua kitu kidogo but maybe tunahitajika kupull up. Labda tunahitajika pia kupushiwa, maybe tumekosa inaitwa nini? Inaitwa nini?
Nini hiyo? Exposure.
Ile chachu. Labda tumekosa chachu au labda tunahitaji generation mpya ya kwenye movie kulingana na kizazi sasa hivi kinavyoenda na internet, watu chachue.
Chachu.
Yeah.
Na nowadays pia imepotea sana ile ya ninyi kudate na wasanii wa muziki.
Excuse me, usiseme ninyi, sema wao.
Iliwasogeza.
Sijawahi kudate na msanii, hamna msanii alishawahi kunishika hata ziwa. Sijawahi.
Ndio.
No, sema wao, not me.
Wow.
Sasa kawaulize, mimi sina jibu.
Lakini kwa inasaidia kwenye game.
Sijui. Mimi sijui.
Ilikuwa mna trend kwa namna fulani.
We kaka, tutapigana. Nimekwambia mimi sina nguvu, tutapigana. Yaani wow. Mimi sijawahi mshawahi kuona nimedate mtu famous? Mshawahi kuona nimedate mtu famous jamani? Sitaki kwenda jela. Kwa hiyo sina experience, nashindwa kujibu.
Ya vitu hivyo.
Yes.
Sawa.
Madam Gladness, kama tayari ni producer, tunatarajia kukuona na ujio mpya wa filamu au utabaki kwenye hizo team na podcast zako?
Yes. Namshukuru Mungu vitu ninavyo producer siwezi kukaa kuproduce, siwezi kukaa mimi nimewapa nafasi watu wengine. Lakini mimi kuna kitu kinakuja tu, tulieni, kuna kitu kinakuja. Na hicho hakika ndo hiyo chachu ninayokuambia. Tumuombe tu Mungu, tumuombe Mungu, yes.
Imekupa chachu. Nachachuka. Sawa, kwa kumalizia, ningependa pia kufahamu, tumezungumza pia masuala ya muziki hapa.
Yes.
Wewe ni mtu ambaye huwa una share zile moments zako ambazo unakuwa labda down na vitu kama hivyo.
Yes.
Mara kadhaa ambapo unakuwa unapitia changamoto, ni aina gani ya muziki huwa unasikiliza au wasanii wa aina gani huwa unasikiliza?
Za kuua. Yaani nikiwa heartbreak, nikiwa na mambo yangu, movie nazo au movie nazo ziangalia au music nizo za mother kili mother kili mother, unazijua, yani za kuuaua. I don't like peace. I don't like peace kwa sababu nikipata peace naona kama hebu shtuka, kuna machali wanakumendea. So I love violence. Kwa hiyo unasikizaga nyimbo za violence zinanifanya nijisikie more powerful kwamba oya nikitoka hapo nje nikikutana na kuzi.
Si ndio?
Yes.
Yote ni halali yako.
Yeah, mi sio romantic. Na mimi sio katika wanawake ambao ni romantic, usije ukajaribu.
Kabisa.
No.
Pamoja na watoto, shemeji nini?
Never, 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 never.
Why you are not romantic?
Why? What for?
You are a woman.
Waliokuwa romantic, what do ngoja niende.
Thank you.
Nakumalizia rafiki yako Dullvani, ni kwamba mwezi wa 4 anaoa.
Yes. Yeah.
Design kama watu hawaamini, lakini pia wewe rafiki yake wa karibu sana. Liweke clear.
Mbona unageuka huko?
Eh?
Ni kweli Dullvani anaoa kwanza mwezi wa 4?
Anaoa?
Nani anaoa?
Dullvani.
Dullvani anaoa. Lini?
Mwezi wa 4.
Ni huu hapa alafu. Tarehe gani?
Very soon too.
Very soon. Hallelujah. Hallelujah. Ito itabidi tuende hiyo. Mtaenda eh? Okay.